Mpenzi mtazamaji, tumeona tumtembelee nyumbani dada ambaye amekuwa trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyoweza kusikia matukio ambayo yameweza kumkuta. Lakini tumefika nyumbani, ni yeye hapa anaumwa kama unavyoweza kumuona hali yake. Tutakwenda kujua anaendeleaje, lakini japokuwa anasema sasa hivi kidogo afadhali, lakini tuweze kumsikia yeye kama yeye anazungumziaje, anaendeleaje. Dada, habari yako?
Salama, salama.
Pole
Asante.
pole sana.
Asante.
Vipi, umekunywa dawa?
Ndio.
Umekunywa?
Mm.
Vipi, unajisikiaje? Yani hali, yani namna ambavyo.
Siko poa bado. Siko poa kiafya.
Mtazamaji, kama unavyoweza kumsikia, na sisi tungependa kuwa na maswali machache. Kama unavyoweza kumuona ni mgonjwa, huwezi ukamuuliza maswali mengi, lakini dondoo kidogo ambazo utaweza kuzisikia, basi usiache kusubscribe kwenye channel hii, lakini vile vile kucomment. Unaweza ukamshauri mmoja kwenye section comment hapo chini. Dada, tungependa tuanze kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Ani.
Ani.
Yeah.
Ani, jina la pili?
Ani Lawrence.
Ani Lawrence. Kwanza ilikuwaje mpaka sasa hivi unajisikia vibaya na huyo mpenzi wako?
Mpenzi wangu ameniumiza sana. Yeah.
Ilikuwaje jinsi mlivyokutana? Kwa sababu wengi wanakuwa na vishawishi na ni wanawake wengi ambao wanakuwa wanapenda hela kwa wapenzi na zinawapelekea mpaka wafikie hivyo. Wewe kwa upande wako ilikuwaje? Mtazamaji anataka kujua mpenzi wako mlivyokutana naye, mlikutana naye ilikuwaje mpaka mkazoeana na akaamua kufanya hivyo vitendo ambavyo ni vitendo kwenye jamii, kiukweli vinaashiria tabia mbaya na havipendezwi kabisa hivyo vitendo. Wewe mlivyokutana na mpenzi wako ilikuwaje na mlipendana vipi?
Na mpenzi wangu tulikutana huko chuo. Hivyo akani approach, nikamuelewa naye akawa amenielewa, akanizingatia. Ila hamna kitu ambacho nilikuwa naomba nakosa kwake. Ila hamna kitu ambacho alikuwa anashindwa kunifanyia. Kila ambacho nilikuwa nikikitaka lazima nifanyie kwa wakati. Kwa hiyo ni hivyo nilienjoy mahusiano baina yangu mimi na yeye.
Okay. Katika mahusiano yako inasemekana kwamba penzi mlikuwa watu wawili, ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mtafaruko umeanzia na umekukuta. Tungependa kufahamu ulifahamu vipi kwamba huyu ni hana mpenzi au ni mume wa mtu hapo ki?
Si unajua tayari mtu kishakuwa umeingia kwenye mahusiano naye, kuaminiana kunakuwa kwingi. Mimi nilishika simu yake, nikachunguza ile simu yake. Mwisho wa siku nikakutana na SMS za ajabu. Nikakutana na SMS za mwanamke mwingine. Kwa hapo ndo nilipojua kwamba mume wangu, mpenzi wangu ananicheat. Yeah. Then baada ya hapo nikamuuliza, lakini yeye bado hakutaka kuwa muwazi kwangu. Mwisho wa siku ananipelekea tunapata maumivu kama hivi unavyoniona. Yeah.
Okay. Swala la wanaume kupenda mwanaume kwa pesa, yani mwanamke unakuwa unampenda mwanaume kwa pesa zake, umpendi kiuhalisia, hili limekaaje na unalichukulia au unalitia wito kwa wanawake wengine ambao wanakuwa wampendi mtu bali wanapenda kitu ambacho yupo nayo, hususa pesa? Wewe hilo swala unalichukulia?
Unajua nikwambie kitu bro. Kwenye haya maisha inategemeana na mwanaume mwenyewe amekuja kukuapproach kwa design gani. Sio unanipata? Unajua mwanaume unapotoka kwa mara ya kwanza kwenda kumapproach mwanamke, usitafute sababu ya kwenda naye, kwamba usitake kwa sababu ya ndio muapproach. Sio unanielewa? Yeah. Kwa unakuta mwanaume unakuta tu kama umapproach yule dada ulianza na kwa sababu kumpa pesa au kumtoa outing, si unajua? Kwa mwisho wa siku, siku ambayo utakuta umeishiwa huna kabisa, mimi ndo nasemea kwamba nakuomba mpenzi, hey baby, leo nataka kutoka out, nahitaji pesa, nataka kwenda kufanya shopping. Alafu mwisho wa siku unaniambia kwamba huna pesa. Sijui unanielewa? Kwa hapo unakuta kwamba unasababisha mahusiano yangu mimi na yeye kuvunjika, kwa sababu mimi hata hivyo unakuta labda nilivutiwa naye kwa sababu ya zile pesa ambazo ulianza kunipa toka mara ya kwanza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni mwanaume huwa anatengeneza mazingira ya kutaka mwanamke ampende kwa sababu ya pesa zake. Yeah.
Tukitoka sana tuulize kuhusiana na wanaume ambao wana Wanaalikana kwenye tendo la ndoa. Wengi wanawake wamekutana nalo hilo swala, kualikana katika usumbufu ambao mwanamke anakuwa anafanya. Ni kwa nini wanawake wengi mmekuwa mnachukua pesa alafu hamtaki kushirikiana nao, na angali mnaelewa kabisa kwamba nakula hela zake huyu mwanaume kwa lengo fulani? Hii kwa nini wanawake wengi wanafanya hivyo?
Unajua wanawake wengi sasa wameshajitengenezea mazingira fulani hivi kwamba kila atakapoitwa na mwanaume geto ni kwenda tu kufanya mapenzi, sio? Unanipata? Yaani hataki kutumia muda mrefu kwenda kumsikiliza yule mwanaume anataka kusema nini, lakini yeye anachotaka ni yaani muda wote anafikiria kwenye akili yake kwamba nikifika kwa yule mwanaume tutafanya mapenzi, nikifika kwa yule mwanaume tutafanya mapenzi, sio? Unanipata? Kwa nafikia hatua anakubaliana na mtu kwamba oya hivi na hivi kwamba tutashirikiana kwenye mahusiano, wanakubaliana. Mwisho wa siku unakuta bro katuma zake nauli, mwanadada anaamua kupiga chini, yeye anapiga chini.
Kabisa.
Anahisi muda wote akifika kule atafanya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Yaani akili yani za dada sasa hivi zimetawala mahusiano tu kwenye akili zao. Yeah.
Okay, kwa hiyo una washauri vipi wadada ambao wanakuwa hawana nia kabisa ya kuenda na hela wanachukua?
Mimi nawashauri kitu kimoja. Kama unaona kweli kabisa kwamba mwanaume umeshindwa kumuelewa, sio unanielewa? Yaani unashindwa labda kumtimizia haja zake au kwamba hujamuelewa tu in short. Kwa nini umpotezee muda wake? Kwa nini tu usimwache aende akafanye maisha yake? Lakini unasubutu kumfanyia vitu vya ajabu kaka wa watu, unaanza kula hela zake, unakula vitu vyake. Mwisho wa siku ndio hivi inapelekea mpaka watu wanafanya vitu vya ajabu kutokana na matendo ambayo wanajisababishia wenyewe.
Ndio maana ushauri wako kwamba waache wanaokula kula hela za wanaume, pewa simu alafu anaanza kupiga piga chenga, hicho kitu sio kizuri.
Yeah. Yeah. Ni bora mtu kamchana makavu, lakini shida nyingine inakuja hapa. Huyo mwanaume unaweza kumchana au makavu na asielewe.
King'ang'anizi.
Yaani kwamba ameshakuganda. Unaweza kumuelekeza kwamba hivi hivi kwamba mimi mwenzio nimeona yeye kwangu mimi mwenzako mimi haiwezekani, kwamba hivyo sitaki kuingia kwenye mahusiano na yeye. Lakini from nowhere mwanaume ameshakazania, hataki kuelewa, hataki kusikia, hataki nini. Yeah.
Utajiepushaje endapo labda huyo mtu akatumia njia nyingine labda kukutafutia mwanaume mwingine ambaye kidogo unaendana naye na unaweza ukamwelewa, na yule mwingine ukamkubali, alafu ukaingiza kingi ukajikuta wote wapo na wanakuhitaji? Utakwepa vipi kumkwepa mwanaume wa design hiyo ambaye labda amemtumia mtu mwingine lakini anakuhitaji wewe?
Unajua kwenye maisha uelekeze kitu kimoja ili uelewe. Uwezi ukaniambia kwamba ndio watu hizo tabia sasa naona zimekisiri sana, unakuta mwanaume amekuapproach, umemgomea, yeye anaamua kumtafuta mwingine, anaweza kumlipa pesa kwa ajili tena akupate wewe. Sijui unanielewa? Lakini kama ni kweli wewe ulikuwa huna nia kweli ya kuingia kwenye mahusiano, na sio kama tu kwa sababu zako tu binafsi umeamua kumkataa yule mwanaume, unaweza tu uka move on, yani ukashindwa, yani hivyo.
Okay. Si tukuache, naona kidogo usije hali ikachange ghafla. Kwa hayo machache kidogo tumeweza kujifunza, lakini vile vile hususan jamani, kama ulivyoweza kumsikia dada yetu dakika.